Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Lakal hamdu ya rabbi hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ridha. Tukushukuru ya rabbil alamin ala hadhihi ni'ma, ni'matu siha wal afia, kaweza kutupa afya na siha. Hizi si nguvu zetu wala si fikra zetu wala si akili yetu wala si mipangilio yetu, ni yako wewe tu ya Rabbil alamin. Hata katika jumla ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimwomba Mwenyezi Mungu wasaluhu siha, muombeni awape afya na siha, sababu ndio kila kitu. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka watu wameingilia na Ramadhani, na hapo kuna mambo mengi sana. Ramadhani ndugu yangu lazima isomwe, si kufunga tu, si kuswali tarawehe tu, si kutoa zaka tu, hizo zote lazima zisomwe. Lakini sasa tuingie katika duhu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba ndio maudhui yangu ya leo. Ma hikmatu sawm, nini hikma ya somo? Kisha jiulize ni kitu gani ambacho kwamba kiko katika Uislamu hakina hikma. Swala, hija, zaka, saumu, kila kitu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasa katika Uislamu pana hikma kubwa sana. Kabla hatujaingia saumu, twende katika swala. Hivi swala watawekewa Waislamu aiwe ndani yake haina hikma, basi Mwenyezi Mungu amewaweka watu tu waswali? La, kuna hikma kubwa sana. Hikma ile ya kupapasa papasa tu, utaona kuna salatul jamaa, watu kwa mtaa waswali salatul jamaa. Kisha katika hikma kubwa, watu wa mtaani tujuane, hapa pana msikiti, hapa pana msikiti, hapa pana msikiti. Ile misikiti pale tunapokwenda kuswali sisi watu wa mitaani na mitaani, pana hikma kubwa sana kujulikana alokuwa hai na alokufa. Allahu akbar, Allahu akbar! Pana hikma kubwa sana. Mbona leo fulani hakuja kuswali salatu al-asr? Mbona leo magharibi hatukumuona? Mbona alfajiri hatukumuona? Sasa pale pana hikma ya kujuana. Hii ni hikma ya kupapasa papasa tu. Kisha tukawekewa na Jumaa. Jumaa ni kwa mji mzima. Ile miji pengine majuma mawili, majuma matatu, pengine ni juma moja. Nafsi ile juma moja watu hujuana, mbona fulani leo hakuja kuswali, mbona leo hatukumuona. Na kuna watu wana kipembe chao katika kila swala, katika kila msikiti. Hikma kubwa sana. Ukiangalia hija, ana hikma kubwa sana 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 sana. Kwanza kufuata athari zile zilizopita za mitume. Kisha nafsi ile hija ukipapasa papasa wale watu wa Maka hujuana, mbona leo safarini watu hawakuja wengi, mbona leo safarini mkuja wengi. Hivi ule endao hija ajua ni watu gani ambao kwamba wendao kwa wingi alhaji, na wakipungua watajulikana. Ni hikma kubwa, kuna nini kwao. Zaka basi usiulize wewe, usiulize zaka, ni kutoa wewe uwape maskini, kwa sababu usile peke yako, usifurahi peke yako, usikile chakula peke yako, ili wakumbuke na wandani wako. Kisha ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa asamu, Allahu akbar, Allah. Hivi ndugu yangu, ulikuwa mume, ulikuwa mke, ulikuwa barobaro, ulikuwa msichana, hivi wataka kuelewa, wataka kuelezwa katika saumu kuna hikma gani? Wallahi pana hikma kubwa kubwa kabisa. Mmoja ni la'allakum tattaqun, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Angalia kazi, hikma kubwa ile saumu, watu kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Ewe mbona mimi hufunga siku zote sioni ucha Mungu? Sawa, balulu wewe hujui chochote. Pana hikma kubwa pale. Mmoja tujue hikma ya kufunga ni watu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri, wallahi huyo amepata hikma kubwa sana. Sababu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mafanikio makubwa ambapo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia wa ra'sul hikmati makhafat Allah. Wao wana hikmati nkuunda mobile, nkuunda ndege, nkuunda pajero, akaunga bajaji, akaunga sijui, akaunda radio, sijui akaunda saa. Hikma kubwa ya wewe Muislamu ndugu yangu, akwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ra'sul hikma, kitwa. Sikiza kazi, binadamu aweza kwenda bila kitwa? Basi wa ra'sul hikmati makhafat Allah, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo katika saumu pana kinga ule mwenye kufunga kuepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuyafanya yale mambo ambayo kwamba alioamrishwa na akakatazika yale mambo aliyokatazwa. Allahu Akbar. Katika saumu kuna hikma kubwa, nako ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naweza tu katika kupapasa papasa katika sisi tufungao awami, nani ule ambaye kwamba alikuzuia mchana usile? Friji ni yako wewe, kila kitu, matunda yako ndani, vinywaji ziko ndani, zakula ziko ndani, lakini ukajizuia bisababi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni hikma kubwa. Tena uwe una mke huna mke, pesa ni zako mwenyewe, faragha ni yako mwenyewe. Man alladhi mana'aka an la ta'kula, nani alikuzuia usile? Ni hiyo kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupapase papase tena ule alikukataza, pengine mtu atakuwa hivi Shabani, karibu Shabani ameoa ama Rajabu ameoa, na wajua baina mke na mume nyumba moja, ni mke wako, na pengine mko peke yenu, hata hujajaliwa kupata mtoto. Nani ule alikuzuia akukataza usimgilie mke wako? Makhafat Allah. Hii ya ndani yako zaidi, lakini hii ni ya kupapasa papasa. Na tumewekewa katika munkar mangine, wengine ni walevi sana. Huyu alikukataza Ramadhani usilewe ni nani? Hata wewe muhuni pia, hata wewe usiokuwa, ule alikuzuia siku zote wewe ni kajama haitoki mkononi, lakini pengine kiingia Ramadhani kaona la, sasa huu ni mwezi wa heshima, mimi lazima nijikataze. Alikuzuia usilewe ni nani? Ni Allah. Hiyo ni moja katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hikma kubwa kabisa ni kuitakasa nafsi. Katika hikma kubwa wallahi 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 ni kuitakasa nafsi. Nafsi ina tazkia kubwa. Ule mwenye kuimba akwambia shahrun bihi tasifu an-nufus min al-adha bitilawati al-Qur'ani wad-da'awat. Nafsi maana hupata tazkia kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao kwamba ile nafsi wapukana na uchafu na udhia, watu kaona tena bitilawati al-Qur'ani, wamwomba Mwenyezi Mungu huku na huku, mchana usiku, mashahada. Moja katika hikma ya Ramadhani ni kutupekea hilo. Na katika tazkiyat nufus ni kujipa sabr sisi Waislamu. Allah, sabri kubwa kuanzia imsaki huko 11, pengine 11 kasorobo ya usiku ile, ukenda mpaka ukangoja adhani, chakula kiko hapo, tende ziko hapo, kuku iko hapo, sharbati ziko hapo, lakini wangojea Allahu akbar, Allahu akbar, upate kula. Sabri, sabri ndugu zanguni, wallahi tuna sabri kubwa sisi Waislamu.
Ingawa hawa jamaa malan wa adada waona sisi tuna adhabu, tumeata wake zetu, tumeata maji, tumeata kila kitu. Naam, mmoja lipatikanalo katika Waislamu katika mwezi ni as-sabr. Wajua Ramadhani imeitwa nini? Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kusubiri tena ujira ambao kwamba hauna hisabu yoyote. Wale ulamai wakakwambia hii as-sabiruna humuswaimuna. Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hili ni moja. Na katika hikma nyingine ya kufunga ni kuidhufisha ile nguvu ya shetani. Wajua unapofunga saumu ile ya kisawasawa, shetani hapiti katika mwili. Kuna mishipa mingapi au kuna kitu gani hapo kwamba chamziwia shetani asipite? Ni asawm. Wale unapofunga hapa huwa kama pana road block. Na nitakupa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala idha dakhala shahru ramadhana futihat abwabu samaa wa ghulliqat abwabu jahannam wa sulsilat ash-shayatin wa fi riwaya wa sufilat ash-shayatin. Hapo pia hupataki, ilikuwa hunielewi hapa. Je, umepaelewa kwamba pale unapofunga majari ya yale ya kupita hapa kwenye koo yale, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, apita huko. Sasa road block yake na kufunga kwake ni kufungwa kwa saumu. Mtume akatuambia sallallahu alaihi wasallam, ukiingia mwezi wa Ramadhani hufunguliwa milango ya mbingu. Allahu akbar ya jamaa, ni mbingu hiyo, si nyumba yako wala si bamba nyumba yako wala si sakafu ya nyumba yako wala si kuta nyumba zako, ni mbingu yafunguliwa Ramadhani kwa ajili ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena kwa bahati kubwa ya Waislamu, na ikafungwa milango ya moto. Milango ya moto, yeye Muislamu ndugu yangu, wakati ukiingia Ramadhani hufungwa. Ihtiram li shahri siyam, heshima kubwa ambayo kwamba ipatikanao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia wakati wa nyororo mashetani au wakafungwa mashetani. Kwa nini? Kwa sababu hawatupati sisi Waislamu. Hivi ndivyo asokuwa Muislamu aielewe maana saumu. Hatuketi na njaa au tukaketi na kiu au tukata starehe. La, kuna faida kubwa tumeambiwa sisi Waislamu, kwa sababu hakuna mtu mbaya katika ulimwengu mwenye kupoteza watu kama shetani allaini huyu. Leo na ndio utaona mbona Waislamu ndani ya Ramadhani tuna nishati ya kusoma Qur'ani, ya kuhudhuria madarasa, ya matarawehe, ya tahajjud, sababu ule adui yetu huwa amefungwa. Kwa ajili hiyo pale unapofunga, elewa shetani hana njia ya kupita. Sasa ukifanya matezo ni wewe mwenyewe. Yani shetani, subhanallah, subhanallah. Maanake utaona kama pengine tuweke jiwe hapa au tuweke tende hapa au tuweke dongo la sima hapa ama tuweke dongo la chapati hapa. Kimungu tu Mwenyezi Mungu ameiweka ile somo ni kama ya mchomo ule shetani. Na wakati ukifunga huwa yamemdhiki, lakini bisharti bitaklili taam, tusile sana jamaa, tusile sana. Adala Ramadhani mtu aweke zitatu, uweke nyama choma, uweke samaki wa kupaka, uweke samaki wa kukanga, zote hizo wajifurahisha wewe. La, bitaklili taam, tupunguzeni chakula ili tupate kumshinda huyu shetani. Shetani kama huyu ikiwa tutafunga kisawasawa, basi tumedhaminiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapiti katika mapitio ya aliye ambayo kwamba yeye apite katika damu yetu kwa sababu ya somo.
Wa min alhikma, tumalizie hapo. Wa min alhikma qala alayhi salatu wassalam, sumu tasihu. Katika hikma kubwa, wale wagonjwa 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 wagonjwa, hebu msikizeni na mimi na tumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema fungeni mtapata siha. Wengine hufunga mpaka kidole hiki kikawa hakiinuki, pia hiyo siha. Wengine kwambia bana, ukimleta salamu usinitukane. Wewe umempishia salamu kwa sababu ya saumu, kwambia usinitukane, utaniambia hiyo siha? Naam, siha. Msikize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siha yenyewe iko wapi? Siha yenyewe ambia wewe miezi 11 hula, wale maprofesa walikwambia utakula mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mpaka ungie Shabani, mpaka ungie Rajabu, ungie Shabani, miezi 11 wewe hula tu, pengine hufungi kabisa. Sasa pale wakati unapokula kuna damu mbili ndani ya mwili wako, kuna damu nyingine ni safi na kuna damu nyingine ni chafu. Wale maprofesa wataambia namna hiyo. Sasa ile damu chafu haitumiki isipokuwa pale wakati wa siamu, pale unapofunga sasa ile huwa ikivutika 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 ikivutika, tarehe 1 mpaka 20 mpaka ikifika 30, ile 29 30, kwa kulingana na ule mipangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa wewe umekwisha. Lakini kwa kutokula sana, na ndio utaona watu siku ya Ayyam al-Eid wamekuwa na mwili mpesi, ule mwili wao manake umepata kipimo kizuri kabisa. Lakini haya yote ni taklili taam. Basi wallahi uksimu, mpaka madaktari wa kisasa wamekwambia hata kama wale si Waislamu na siku moja hawali sana, sio upige tu upige tu upige siku zote tumbo limefura, utakuwa mgonjwa. Na utakapokuwa mgonjwa, sisi Waislamu hapo huwa tumesalimika, na katika kusalimika kwenyewe wallahi ni mwili wetu kurudi sawa. Katika hikma ya saumu ni kuvunja yale matamanio ya nafsi. Hebu niambie kweli, wallahi wewe barobaro ama sisi watu wazima au wewe mke, wakati pale mchana tumefunga kweli hutamaniana? Hili ni suala kila mmoja alijibu, kila mmoja ana mke. Wewe barobaro na sisi watu wazima, kweli mchana mtu atamtamani mke wake? Tayari ile saumu imeshakuvunja matamanio ya nafsi. Wallahi ya matamani na wale watu wema sasa ndio tayari tasbihi, Qur'ani. Kwa ajili hiyo tuelewa na tuelewe kwamba Ramadhani katika hikma yake ni kuvunja matamanio ya nafsi, na hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ikiwa wewe utayafuata, kutokula sana, kutokunywa sana, hata kutolala sana. Nayo hii ni hadithi ya Abi Umaymata Al-Bahili radhiyallahu anhu, qultu ya Rasulullah, hebu murni biamrin yanfa'uni au yanfa'uni Allah, nipe hadithi au neno ambalo kwamba litaninufaisha mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume kwamba nini? Alayka bisiyam, alayka bisiyam fa innahu la mithala lahu, rawahu an-Nasa'i wal Hakim. Tutaona hapa maanake yale matamanio yale mengi huvundwa shahwania zile na saumu. Kama huyu maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpima, wala si kwamba mtu wa matata, lakini lau ataendelea na siyama takriban kila Jumatatu na kila Jumaa na kila Alhamisi na kila tarehe 13 na 14 na 15 ataipata ile nafuu yake. Basi insha Allah ya Rabbi, hikma kubwa ya saumu na wewe pia ni kuwajua wale wenye wahitaji. Hebu pale pale unapokazwa na saumu kwa kweli, ni kweli wewe hukumbuki maskini pengine katika mwaka mzima la nadhaa. Hikma kubwa hiyo bwana. Pale wewe unapofunga usitahisi siku moja saumu, jamaa leo umepatwa leo. Sasa pale unapopatwa kuna watu hupatwa siku zote. Basi inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atatupa hikma tuwaelewe wale muhtajina katika mafukara na katika masakini na katika wenye haja. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.